Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Na hii ni ripoti kutokea Manispaa ya Temeke ambayo imewataka wananchi wa wilaya hiyo kuepuka kutupa uchafu ovyo kuanzia leo. Hatua zitakazochukuliwa, mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke Lusubilo Mwakabibi amesema ya kwamba hawatasita kutoa adhabu ya faini na ikiwezekana watu kusafisha mitaro ama mifereji pindi wanapokamatwa wakiwa wamefanya uchafuzi wa mazingira katika manispaa hiyo.
Sasa hapo ndipo tunapokuja swala la usafi. Swala la usafi katika manispaa ya Temeke, tumekuwa hasa wakuu wa idara pamoja na watumishi wenzangu, tumekuwa tukitoka kila Jumamosi kwenda kusimamia usafi. Hili jambo nataka nichukue nafasi hii kuambia wananchi, hatutaweza kulifanya jambo hilo kila siku. Sasa nichukue nafasi hii kuwaambia wananchi, barabara tumezijenga, haijatosha tu, tumeweka mpaka waenda kwa miguu wanatembea juu ya sehemu pembeni. Lakini pia si hiyo, waenda kwa miguu wamewekewa na taa barabarani. Ukija Temeke sasa hivi kupita maeneo ya Kijichi, maeneo ya Buza, wapi, ni zaidi kuliko Oysterbay. Kunapendeza kuliko Oysterbay. Oysterbay kule kuna mashimo ya barabara. Sasa hivi kwetu ni barabara ya lami tupu. Mtu yoyote ambaye amekuja Temeke kwa mwaka mmoja uliopita au miezi mitano iliyopita lazima apotee. Maana ni mkeka mweusi tu. Mkeka mweusi. Kiasi kwamba kwenye halmashauri nyingine, kwa maana huko tunaozungumza Oysterbay, Masaki, huwezi kupata barabara nzuri kama hizi tulizo nazo. Lakini sasa wananchi hawa wa manispaa ya Temeke, yani kazi yao kubwa wakati mwingine inakatisha tamaa watumishi wa serikali. Tumejenga barabara, anakuja analalamika ile barabara iliyojengwa kuna maji yanaingia upande huu yanasogelea nyumba yangu, lakini kumbe katika mtaro huo wamedondosha takataka, wametupa takataka, takataka zimejaa. Kwa mfano jana nimepita maeneo ya Kijichi, barabara ni nzuri kabisa, barabara ina taa barabarani, lakini mbele ya wauza chips, mbele yao hapo matope yamejaa kwenye mfereji, chupa duka la jumla liko hapo, wanatupa tupa hizi chupa za maji ya za vinywaji zinatupwa kwenye mfereji, na mfereji unajaa chupa, maji hayapiti, maji yanajaa barabarani. Na tumetengeneza barabara za kisasa kuchukua miaka mingi na ukucha. Sasa nataka nichukue nafasi hii kuwaambia wananchi wa Temeke kwamba hatutakubali suala la kuwa Temeke kuwa eneo la kutupa takataka barabarani. Na nataka nichukue nafasi hii kuwaambia Watanzania yoyote atakayepanda daladala, atakayepanda bodaboda, atakayepanda bajaji, atakayekuwa na usafiri wa kwake binafsi, ukionekana umetupa takataka yoyote nje ya gari, hiyo gari itakamatwa, ni faini ya kutosha. Kuna faini ziko nyingi tu kulingana na sheria ya fedha ya serikali za mitaa ya mwaka 1982. Mambo kuna faini zake ziko nyingi huko. Lakini ukitaka wewe njoo manispaa uzione hizo, lakini fine tutakutandika faini ambayo hutaamini, hutasahau kwamba tunataka jiji ya Dar es Salaam, hasa katika manispaa ya Temeke ambayo mimi ndio mkurugenzi wake. Nataka mtu akitembea barabarani, ukitema bigiji utazoa mtaro wote, na zaidi sana utatandikwa faini itakayotosha kwamba wewe ikuhukumu, ujue kabisa umefanya kosa. Wako watu tena wa Afrika weusi kama mimi wanatukuza Ulaya. Ulaya kuzuri, sisi nini kuzuri huku kwetu? Au pesa umezitoa wapi? Umezitoa mbinguni? Tena ukienda kwenye historia ndio mambo mengine kabisa, utajua kwamba hata uchumi wao umeutoa wapi. Nyie mnajua. Hapa Afrika we have everything we have. Temeke tuna pesa zote za kutosha kuhakikisha Temeke inakuwa safi. Sasa kuanzia leo tusilaumiane na wala tukaonana wabaya. Mtu anacheza kigodoro, tumewapa nini kibeseni, wanadondosha takataka, wanaacha takataka hapa. Utalipa hiyo gharama ya kibeseni, utagundua kwamba ni hasara kwako. Si ya kigodoro, si ya kisindundiko, utalipa thamani ya gharama kuliko hata hiyo sherehe ulikuwa unaifanya. Haiwezekani mbele ya nyumba. Na nichukue nafasi kusema, nyumba yoyote, mtaro wowote ambao uko mbele ya nyumba yako, mwananchi wa Temeke, mtaro huo unakuhusu wewe. Narudia, mtaro ambao uko nyumba yoyote manispaa ya Temeke, mtaro huo unakuhusu wewe. Huo mtaro uwe msafi mbele ya nyumba yako.
Kama mbele ya nyumba yako ni kuchafu, kwenye mtaro kumekuwa kuchafu, tutakuja tutakukamata wewe, tutakuweka ndani, ulipe faini, utarudi kufanya usafi. Haiwezekani serikali inajenga barabara nzuri, serikali inajenga hospitali nzuri, serikali inajenga shule za kutosha. Kwa mfano sasa, kwa upande wa shule au tuende hospitali, hospitali tumejenga mahospitali ya maana ya thamani. Leo mtu anakuja kudondosha takataka mbele ya hospitali, hatutakubali.